Halo.
Yesu ni kielelezo safi kwa ndoa, alivyojitoa kwa kanisa lake. Tabia na upendo wake Yesu kwa kanisa, anatufundisha tuwe kama yeye. Yesu ni kielelezo safi kwa ndoa, alivyojitoa kwa kanisa lake. Tabia na upendo wake Yesu kwa kanisa, anatufundisha tuwe kama yeye.
Mengi.
Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Nguo zao za kuvaa ziliwakosesha mengi.
Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Vazi lake la heshima ndiye kawa malkia.
Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Vazi lake la heshima ndiye kawa malkia.
Kile apandacho
Hakuna laana tena, hakuna mikosi tena. Bwana tumepona, hakuna kulia tena. Bwana tumepona, tumepona Yesu, tumepona watoto wako, vifungo havina nafasi tena. Bwana tuko huru, tumefunguliwa, tuko huru Bwana, tuko huru Mwokozi, kwa mauti yako Yesu. Bwana tuko huru, Bwana tuko huru, Bwana tuko huru, tuko huru, tuko huru Bwana. Kamba za mauti zimeachia, minyororo ya mauti imeachia, vifungo vyote Bwana vimeachilia katika jina la Yesu. Tuko huru watoto wako, tuko huru e Bwana, tuko huru Mwokozi, tuko huru Baba, tuko huru Mwokozi. Amen. Nasema tena nawasalimia wote katika jina la Yesu. Kuna mtu hajaitika amina. Nasema tena nawasalimia wote katika jina la Yesu. Wewe kama sio mchawi, nasema tena itika amina. Nawasalimia wote katika jina la Yesu. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie usiwe farisayo wewe. Mwambie usiwe farisayo. Wana Masadukayo, Mafarisayo na Masadukayo unakuta wamekaa wamenuna tu. Unakuwaje farisayo? Amen. Amen. Tumekuwa na semina hapa tangu Jumatano. Kila siku saa 10 tumekuwa tukikusanyika hapa. Ni washukuru wale ambao tumekuwa pamoja nao. Elisha imekaa vizuri sasa, usihangaike sana kama inaweza ikatosha hapo. Tumekuwa na semina tangu Jumatano na tumejumuika na kwaya Mke Mwema jana, lakini tangu Jumatano tumekuwepo hapa kwa semina, na nimekuwa nikifundisha kitu ambacho kinaitwa nafasi ya maarifa ya kiroho katika maisha ya Mkristo. Nafasi ya maarifa ya kiroho katika maisha ya Mkristo. Nimekuwa nikifundisha kitu hicho, na andiko letu la msingi ambalo limebeba ujumbe wetu linatoka kitabu kile cha Hosea sura ile ya 4 na ule mstari wa 6, ambapo Biblia inaniambia kwamba Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tumeshughulika sana kuangalia nini maana ya maarifa kwa mtazamo wa kibiblia. Tumeshughulika sana na hiyo, nini maana ya maarifa kwa mtazamo wa kibiblia. Mtazamo wa kibiblia. Kuna vitu vingi nilivigusa, siwezi nikavirudia vyote, lakini tulikuwa tunaangalia hilo neno maarifa, na mimi nimejikita sana kwa mtazamo wa kibiblia. Nini maana ya maarifa? Tuliona siku ya kwanza maana ya kwanza ya maarifa ya kiroho kwa mtazamo wa kibiblia, na tukaona siku ya pili tukaona maana ya pili ya maana ya maarifa ya kiroho kwa mtazamo wa kibiblia, na siku ya tatu pia tukashughulika na jambo moja. Tuliangalia maana ya neno maarifa ya kiroho kwa mtazamo wa kibiblia, lakini hata jana tukawa tumeshughulika na jambo la nne. Sasa leo nataka nishughulike na jambo la tano. Jambo la tano. Hebu naomba unisikilize na ikiwezekana uniangalie huku, nikazie macho kidogo, pawepo na utulivu ili tuweze kupokea neno la Pasaka ya leo. Tunakwenda jambo la tano. Jambo la tano. Jambo la tano linasema maarifa yanahusisha na ufahamu wa kupambanua, kuelewa ukweli kuhusu jambo fulani. Maarifa kwa mtazamo wa kibiblia Anaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, anamaanisha nini? Lakini anaposema kwamba pendaye mafundisho hupenda maarifa, kuna maandiko mengi sana, mengi mno niliyasoma pale. Lakini tunashughulika sasa na jambo la tano. Jambo la tano, maarifa yanahusisha na ufahamu wa kupambanua, kuelewa ukweli kuhusu jambo fulani. Maarifa ya kiroho yanahusisha na ufahamu wa kupambanua, kuelewa ukweli kuhusu jambo fulani. Kuelewa ukweli, maarifa, kuelewa ukweli. Maarifa yanahusika na ufahamu wa kupambanua, kuelewa ukweli, uelewe ukweli kuhusu jambo fulani. Sasa kwa sababu muda wangu umekwenda sana, hebu naomba usikilize vile Biblia inasema. Kitabu kile cha Mithali sura ya kwanza na ule mstari wa 29. Maarifa yanahusisha na ufahamu wa kupambanua, kuelewa ukweli kuhusu jambo fulani. Mithali sura ile ya kwanza na ule mstari wa 29. Fungua pale. Fungua pale. Mithali sura ya kwanza na mstari wa 26. 29, sorry. Biblia inasema kwa kuwa walichukia nini? Jamani nini?
Maarifa.
Hebu tusome wote. 1, 2, 3.
Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Biblia inasema kwa kuwa walichukia maarifa wala hawakumcha Bwana. Walichukia maarifa. Walichukia maarifa. Tunashughulika na jambo la tano. Maarifa yanahusisha na ufahamu wa kupambanua ukweli, wa kupambanua na kuelewa ukweli kuhusu jambo fulani. Sasa ukichukua hii pointi na ukasoma kitabu hiki cha Mithali sura ya kwanza na mstari wa 29, unaweza ukapata picha hapo. Anasema kwa kuwa walichukia maarifa. Sasa ukichukia maarifa, maana yake hutaki kuelewa kuhusu jambo fulani. Hiyo ndiyo reality. Huo ndio ukweli. Ukiyachukia maarifa, mwangalie jirani yako, mwambie ukiyachukia maarifa, mwambie ukiyachukia maarifa, maana yake hutaki kuelewa ukweli kuhusu jambo fulani. Yaani ukichukia maarifa hiyo ni hatari sana, ni hatari sana. Na kwenye mfululizo wa semina zangu nimekuwa nikifundisha hapa, nimesisitiza sana, nikasema hivi, jitahidi sana kufuatilia maarifa ya kweli ya kiroho yanayotokea madhabahuni. Jitahidi sana, kwa sababu Mungu anapoleta neno kwa ajili yako, manake anakupa maarifa ya namna ambavyo Ni vizuri sana ujifunze kusikiliza. Mwangalie jirani yako, mwambie jifunze kusikiliza. Jana nilifundisha mambo mangapi? Jambo la kwanza ni nini? Jambo la pili nini? Jambo la tatu nini? Jambo la nne nini? Wengine wanaona mauzauza tu, hawaelewi nini kinaendelea. Hebu nisikilize. Ukichukia maarifa, maana yake hutaki kuelewa ukweli kuhusu jambo fulani. Na kiukweli kuna vitu vinaweza kukutesa kwa sababu hujaelewa ukweli kuhusu vitu hivyo. Nisikilize. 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 Yaani hapo ulipo, mimi sijui, lakini Roho Mtakatifu anajua na wewe unajua. Hapo ulipo kuna vitu vinaweza kukutesa kwa sababu hujaelewa ukweli kuhusu vitu hivyo. Unaweza kuteseka, unaweza kuhangaika, unaweza kuumia, na pengine unaweza ukafikiri kwamba ndio mfumo wa maisha, kumbe haujaelewa ukweli kuhusu hiyo situation unayoipitia. Vitu vingine ni mishale ya adui. Shetani anakuwa ameachilia mshale kwenye maisha yako, na huo mshale unaweza kukutesa. Sasa ukichukia maarifa ni hatari kwako, kwa sababu nilisema kimsingi maarifa ndiyo yanayotupa kujua namna ya kutoka kwenye tatizo au namna ya kuzishinda changamoto. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Punga mkono, sema amina. Sema amina. Mwangalie jirani yako, muulize unachukia maarifa? Anasemaje? Kama achukii, muulize mbona kwenye mafundisho hufiki ibadani? Anasemaje hapo? Hapo ni pagumu kidogo hapo. Nisikilize. Yaani kama Jumatano una uwezo wa kuja ibadani hapa na Ijumaa una uwezo wa kuja ibadani ili kujipatia maarifa. Yaani unaweza kupanga mipango yako na Jumatano ukawepo na Ijumaa ukawepo. Sikiliza, unapoacha kuja manake wewe unachukia maarifa. Sizungumzii yule ambaye ameajiriwa na amebanwa hana ruhusa. Nasema yule mtu ambaye anashinda kwenye kijiwe. Huo ndio ukweli. Na Roho Mtakatifu anashuhudia kabisa ndani yako. Niangalie, nikazie macho. Unachukia maarifa. Yaani kama una uwezo wa kuweka mipango yako ikakaa vizuri na ukawepo kwenye ibada ya Jumatano ili kujipatia maarifa, ukawepo ibada ya Ijumaa ili kujipatia maarifa, ukawepo ibada ya Jumapili ili kujipatia maarifa, kama unashindwa, manake wewe unachukia nini? Mbona mseme unachukia nini? Huo ndio ukweli. Na ndio maana kuna vitu vinaweza vikakutesa. Yaani shetani anaweza akaachilia mshale kwenye maisha yako na ukazunguka nao huo mshale, haukuachii. Kwa nini? Kwa sababu hujapata maarifa. Unaweza kuendelea kuteseka na jambo fulani, lakini kiukweli haikupaswa kuwa hivyo, ila tu ni kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa maarifa.
Ni kwa sababu hauna maarifa. Sasa kuna vitu sio halali kwenye maisha yako. Nisikilize, yani shetani akigundua ya kwamba hauelewi chochote kwa habari ya neno la Mungu, hauna maarifa ndani ya moyo wako, utageuka kuwa uwanja wa Mkapa, uwanja wa michezo. Simba na Yanga wanafungiana magoli hapo hapo, au uwanja wa Azam. Yaani wewe kila kitu shetani anasukumia kwako, kila kitu anasukumia kwako. Unakuwa mtu wa kulia, unakuwa mtu wa machozi, unakuwa mtu wa maumivu, huelewi ufanyeje. Ndio matokeo yake unakwenda kwa mganga wa kienyeji, waganga wa kishenzi. Wa kienyeji ni kama tunawapa kacheo fulani hivi, waganga wa kishenzi. Hebu sema waganga wa kishenzi. Ukikosa maarifa unaweza kuhangaika. Nilikuwa nafundisha hapa nikawaambia nina klipu moja niliona nabii mmoja ameinua mguu hivi pale madhabahuni. Halafu anawafundisha watu, anawaambia hili ndio lango la baraka. Washirika wanakuja wanatembea kwa miguu mpaka madhabahuni, wanapiga magoti, wanatembea kwa magoti kwa magoti, wanapita kwenye lango la kijana. Tena kijana mwenyewe inawezekana hata hajasoma, lakini wenye degree wanapita pale. Maarifa. Yaani jamaa anainua mguu tu hivi, katoa wapi kwenye Biblia? Alafu anawaambia watu wote hili ni lango la mafanikio. Ukipita hapo unafanikiwa. Ushenzi mtupu kabisa huo. Upotoshaji. Watu tuliookoka lazima tuhubiri kweli ya Mungu ili dunia ijue ya kwamba yuko Yesu ambaye ndiye lango la baraka. Jamani, amina. Yesu ndiyo lango la baraka. Mwangalie jirani yako, muulize ulikwenda na wewe? Katika klipu huwa nakaangalia nione kama kuna mshirika wangu mle mmoja, nimtandike viboko kwanza hapa mara moja. Maana kwenye mafundisho Jumatano hauji, Ijumaa hauji, Jumapili yenyewe unakuja kwa kujisikia. Manake hauna maarifa. Lazima utapotezwa tu, utakosa mwelekeo. Sasa unaweza kuendelea kuteseka na jambo fulani, lakini kiukweli haikupaswa kuwa hivyo. Ni kwa nini? Ni shetani tu ameona huna maarifa, ameachilia mshale wake ta. Na sasa unasota na huo mshale, unatembea na huo mshale, lakini kiukweli haikupaswa kuwa hivyo. Ukosefu wa maarifa. Ukisoma Biblia vizuri, kila neno ambalo linagusa maarifa, ukisoma vizuri, sikiliza, maarifa ndiyo yanayotufanya tuelewe ukweli juu ya jambo fulani. Yaani maarifa ndiyo yanayotufanya tuelewe ukweli wa jambo fulani. Maarifa. Anasema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Katika Isaya anasema na Roho Bwana atakuja juu yake, roho ya ufunuo, roho ya hekima, roho ya akili, roho ya ujuzi na maarifa, na roho ya kumcha Bwana. Kuna kaneno kale maarifa. Na hata ukisoma katika Biblia, fikiria, Biblia inasema Mungu ni Mungu wa maarifa. Sema amina. Maarifa yanakupa kujua ukweli wa jambo fulani. Ndio maana anasema ile 29 tumesoma pale kwamba kwa kuwa walichukia maarifa wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Ukichukia maarifa, maana yake hutaki kumcha Bwana. Ukichukia maarifa ya kiroho ambayo Bwana analeta kwako kutoka madhabahuni, ukichukia maarifa, maana yake hutaki kumcha Bwana. Sasa upende usipende, shetani atakukunja tu kama samaki wa mgebuka wa kule Kigoma kule. Atakukunja. Yaani shetani atakamata kichwa na mguu, anakukunja, anahakikisha kichwa kinagusa kwenye miguu. Hufurukuti. Anakukandamiza, anakudidimiza, anakubana kweli kweli. Hauchomoki hapo, maana hauna maarifa. Atukuzwe Mungu. Leo tunasherekea ushindi wa kufufuka kwa Yesu. Yote yamekwisha. Maarifa ndiyo yanayotufanya tuelewe ukweli juu ya jambo fulani. Sasa katika ibada ya leo, mimi nimechagua tuelewe ukweli kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu. Kama maarifa ndiyo yanayotufanya tuelewe ukweli juu ya jambo fulani, katika ibada ya leo mimi nimechagua tuelewe ukweli kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu. Kwa dakika chache nataka tuelewe ukweli. Amen.
Amen.
Naomba nisikilize. Jamani, tuelewe nini? Ukweli. Wimbo huu waliomaliza kuimba Mke Mwema wanafahamu. Huwa naupenda sana. Tuimbe tuko huru. Tumefunguliwa. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Sasa kuna watu hawajui ukweli kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu. Inamaanisha nini? Ukweli wa kufa kwa Yesu ni nini? Ukweli wa kufufuka kwa Yesu ni nini? Yaani Yesu amekufa ili tuweje? Yesu amefufuka ili tuweje? Leo ni Pasaka, tunasherehekea ushindi mkuu wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hayumo tena kaburini. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Hayumo tena kaburini Yesu. Hayumo. Sasa ukweli wake ni nini? Kwa nini Yesu hakukaa kaburini, alitoka? Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Nimechagua tuelewe ukweli kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu. Warumi sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 34. Biblia inasemaje pale? Warumi sura ya 8 mstari ule wa 31 twende mpaka mstari wa 34. Hebu tuelewe ukweli huu. Nataka tuelewe ukweli kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu. Haya ndiyo maarifa ambayo Roho Mtakatifu anataka kutupa katika ibada ya leo. Uelewe ukweli kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu. Hata kama siwezi kumaliza yote mahali hapa, lakini nataka ingalau hata kidogo uelewe. Maana mtu mwingine hata hajui kwa nini tunaadhimisha sikukuu hii ya Pasaka. Aelewe imekuja kujaje, ikoje. Warumi sura ya 7, sura ya 8 mpaka 34. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ubarikiwe sana Mama Alufa kunitia moyo maana. Kama wewe umesema amina. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo?
Anasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Atakosaje kutuponya magonjwa? Atakosaje kututoa kwenye lango la mauti? Atakosaje kufungua milango ya baraka kwa ajili yetu? Ikiwa kama Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu, Mungu anakosaje? Mungu anakosaje? Yaani kama Mungu alithubutu akamtoa Yesu Kristo afe akazikwa, yaani kama Mungu alithubutu kufanya tendo hilo, anasema hivi, anakosaje kukukirimia wewe mambo yote? Hapo kaneno ni ka package kameshika vitu vingi. Anasema mambo yote. Mungu hawezi kuachilia, hawezi kuacha kuachilia uponyaji wake kwa ajili yako. Hawezi kuacha kuachilia baraka zake kwa ajili yako. Maana ikiwa kama alimtoa Yesu Kristo, anakosaje? Nasema Mungu hashindwi. Mwambie jirani yako Mungu hashindwi. Mwambie tena Mungu hashindwi. Mwambie Yesu yu hai leo. Mwambie Yesu amefufuka. Mwambie Yesu ametoka kaburini. Hayuko kaburini tena. Yesu yuko hai. Natangaza Yesu yu hai. Natangaza Yesu yu hai. Yesu amefufuka. Na kwa sababu amefufuka, ataponya watu leo. Atafungua watu leo. Atabariki watu leo. Atainua watu leo. Jamani, amina. Hakuna sababu ya kuendelea kuogelea kwenye mateso na misiba. Yesu yu hai. Nasema Yesu yu hai. Nasema Yesu amefufuka. Atakosaje kukupa mme ambaye anajua kunyosha nguo inanyoka mpaka inasimama yenyewe? Shida unakuwa na pressure ya kupanda na kushuka. Unapofikisha miaka 35, 36 unajua tayari umeachwa. Kuna kijamaa kina miaka 40 kiko kinakutafuta ila hamjakutana tu. Unataka nikupeleka mimi nimeachwa, unakwapuliwa pa. Oho. Biblia inaniambia yeye ambaye alimwachilia Yesu akateswa, akafa, akazikwa, na leo yu hai, amefufuka, ametoka kaburini. Kama Mungu aliweza kufanya hayo, anashindwaje na tatizo lako dogo hilo? Enyi watu wenye imani haba, mmekata tamaa. Niangalieni huku, mnaona kama Bwana amewaacha. Unabaki tu mimi, akitokea yoyote ninakwenda. Huu ndio ukweli. Yaani kama Mungu alimtoa mwanawe wa pekee ampendaye Yesu Kristo, Mungu akamtoa akaja kwetu, anakosaje kutubariki? Anakosaje kukuinua? Mungu anakosaje kujibu mahitaji yako kama aliweza kufanya jambo hili? Hebu tuende pale mbele tumalizie. Anasema hivi 33, ni nani atakaye Washitaki wateule wa Mungu, Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Nisikie amina ya mtu hapa. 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 Amen. Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Yaani sikiliza, Mungu ndiye anayekuhesabia haki. Wewe ukinishitaki mimi, rafiki yangu, unazuia mafuriko kwa neti. Hapo unafanya kazi bure hapo. Tumeshapigwa na kupigwa na kupigwa na kupigwa, lakini bado tuko hai, tunaishi. Hakuna mtu wa kunihukumia adhabu. Hakuna mtu wa kukushitaki. Nani? Usiogope. Usiogope. Mstari wa mwisho ndio point yangu pale, tumalizie pale. Mstari wa mwisho anasema hivi: ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka. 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 Amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Mtikise jirani yako kwa bega, mwambie unaishi kwa maombi ya Yesu. Mtikise kwa bega, mwambie unaishi kwa maombi ya Yesu. Mwambie tena unaishi kwa maombi ya Yesu. Mwambie acha kiburi wewe. Maana kuna watu wanaka kiburi fulani hivi. Wewe unatoa wapi hicho kiburi wewe? Kiburi tu unadharau wengine, kiburi unadharau ibada, unadharau watumishi wa Mungu, kiburi tu. Kiburi tu kinakutesa. Mzee wa kanisa kucha, kwani ni nani? Kiburi tu hicho kinakutesa. Piga kelele, tangaza, sema ninaishi kwa maombi ya Yesu. Nyosha mkono, piga kelele, tangaza, sema ninaishi kwa maombi ya Yesu ambaye leo amefufuka. Yeye yu hai. Yeye yu hai. Yeye yu hai. Ninaishi kwa maombi yake. Wengine ni nondo zisizokunjwa. Lazima uwe ngangali katika Kristo Yesu. Sasa unakuta umeokoka, alafu unaota ndoto huko unazinishwa na jinamizi. Unaota ndoto huko unafukiwa kaburini. Hakuna kitu ambacho kinatesa mabinti, nimeona hata wanawake kabisa wanafunga ndoa na majini mahaba. Yaani kwenye huduma zetu hizi za mikutano kule tunakutana na viroja vingi sana. Na unaweza kukuta ni mwimbaji, ni mtu wa kanisani. Unaelewa kweli? Unaelewa ukweli ulioko kwenye kufa na kufufuka kwa Yesu? Unaelewa sawa sawa? Mkristo unaenda unazini, unakunywa pombe, unakwenda kwa waganga wa kienyeji, unakuwa mpiga ramli. Kristo mwongo mwongo.
Hapa una boyfriend, kila wiki unaenda kwake mara tatu, umepoteza network, uko nje ya uwanja, na lazima ufunge ndoa na majini. Tunakuja kukufungisha ndoa hapa madhabahuni, kumbe ulishafunga ndoa nyingine ya kiroho. Unaingia kwenye ndoa unateseka kweli kweli. Ila nimeliona sana hili. Unaingiza ndoa juu ya ndoa nyingine. Unalala na mume wako, ukitoka lile jina lenyewe linakuja. Mkristo. Mkristo. Hebu mniangalie, nyinyi Wakristo nyinyi. Nilifundisha hapa nikasema, unajua Ukristo wa kizazi cha leo, yani ni Ukristo ambao hivi ingekuwa kipindi kile cha kina Petro. Nilifundisha hapa nikasema kutembea tu na kakipande ka karatasi ka Biblia unakatwa kichwa. Leo kutembea na Biblia unaona ni mzigo mzito. Unaona aibu. Mniangalie. Msio na Biblia. Una maarifa wewe? Una vinguo vya bei? Hauna Biblia. Una maarifa wewe? Unaelewa kweli ya kufa na kufufuka kwa Yesu? Unaelewa sawa sawa kweli? Kushika majina ya wachezaji wa timu ya mpira, majina 12, it is simple. Kushika hata aya moja ya Biblia ni mtihani mzito. Si mko hapa? Niliwaambiaga hapa mimi nitaka kumfukuza mgeni mchungaji wangu aliyekuja kuhubiri Jumamosi usiku, badala ya yeye kuja kulala madhabahuni, eti anaenda kuangalia mpira usiku. Unakuja mimi sikatai kwenda kuangalia mpira, sikatai, na wala sio dhambi, ni sahihi, lakini sio haki. Unawezaje kuzijua timu zote, ratiba ya ligi, wachezaji wote, huna hata aya moja ya moyo ya maandiko ya Biblia? Wewe uko hai au umekufa? Uko kwenye sanduku. Huelewi. Yaani leo tuna Wakristo ambao ni legelege, kakitokea kajaribu kadogo unaacha na kanisa, unaacha na wokovu, unamwacha Yesu. Unaelewa maana ya kufa na kufufuka kwa Yesu wewe? Nasikia maumivu moyoni. Kuna kitu Roho Mtakatifu anasema na mtu hapa. Nasema kuna kitu Roho Mtakatifu anasema na yeye. Biblia inasema ni nani atakaye tuhukumia adhabu ikiwa Yesu ndiye aliyekufa? Sikia nikwambie, natangaza mchana wa leo, hakuna mchawi wala mganga wala yoyote wala mamlaka yoyote itakayoachilia hukumu ndani yako, maana Yesu alikufa na leo yu hai. Yaani ndio maana mimi kwenye sifa mkiniangalia, yaani huwa nacheza kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu najua Kristo alikufa kwa ajili yangu. Kiburi changu ni kwa sababu ninaishi kwa maombi ya nani? Ya Yesu. Sikia nikwambie, ukiamini ukweli huu kutoka ndani ya moyo wako, yaani ukaamini, ukakubali ya kwamba ni kweli Yesu alilipa gharama kwa ajili ya maisha yako, gharama ya mauti. Mwanaume Yesu akafa, mwanaume Yesu akazikwa, Yesu.
Kusalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Na kuwa pia kwa Mungu aliye hai.